Mapema tu ushafika hapa, damu umechangia ama bado taratibu zinafuata?
Sisi ndo tulokuwa wa kwanza kwanza hapa. Sisi tumefika hapa ndo wa mwanzo. Tulikuwa mie pasi milioni Ahmed Ally K Mziwanda, basi tulivyofika tumetoa kabisa sisi, lakini tumewaona na watu tulivyosema tu tumewakuta bado wanaendelea kutoa. Na sasa hivi nadhani mmemuona Kisugu Mikoi anamalizia. Kwa hiyo sio wao tu watoe, na sisi tunatoa, kwa sababu unajua kuchangia damu ni jambo la kupata thawabu. Kwa hiyo unaweza kutoa lile pakti moja ile ukaweza kusaidia watu 7 hadi 6. Kwa hiyo lazima ufanye jambo ambalo upate chochote kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuelekea Simba Day unaona tunajitoa kwenye watoto yatima kuwasaidia, lakini kuja kutoa damu.
Kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na golikipa mpya wa Simba. Wengine wanasema kwamba hatoweza kucheza kutokana na kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zinaweza kumstopisha kuto kucheza. Wewe kama shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, endapo ikitokea kipa wa Simba mpya kanuni zikimfanya hatocheza, nyie mtalipokea vipi hili?
Kanuni, mimi nadhani kanuni zipo, kuna vitu vya kutekeleza. Hilo jambo linaweza kuisha. Sio Simba ndo kwamba hatuna mtu kabisa. Tulitoka na Ally Salim, tukaenda kwenye kimataifa na Ally Salim na alifanya vizuri. Hata mtani wakati namgegedua hapa, Ally Salim ndo aliyokuwepo golini na hakufungwa hata goli moja. Kwa hiyo Simba hatuna uhaba huo. Kuhusiana na goalkeeper tuondoe shaka, tutumbukize imani. Goalkeeper tunayo hiyo kanuni na nini, hayo mambo yataisha. Hatuwezi kusajili mchezaji au tukaambiwa acheze, hakuna. Unajiuliza achezi kwa sababu gani? Kanuni gani? Kwamba kipa mzuri kuliko wengine, au labda kwa kuwa tumempa jina la Jakutai, ana viashiria vya kudaka hatari vyote. Akiona inakuja hivi ananusanusa na anadaka, ndo wanaogopa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunajua tu atakuwepo. Watake wasitake, lazima atakuwepo golini. Lakini kwa kuanza Ally Salim nalo sio jambo baya
Endapo ikitokea hatocheza, mna imani na Ally Salim?
sana. Amani kubwa tu, imani tulishaanza kumpa mapema tu. Mapema tu amecheza mashindano ya klabu bingwa, hata hao wengine hamna alocheza klabu bingwa yale. DRC kacheza Luza. Yule kacheza klabu bingwa na akafanya vizuri. Wydad wako nyumbani kwake, wana uwezo wa kushinda 5 ngapi, lakini kwa Ally Salim walipata moja tu la yeye mistake yake ndogo tu. Kwa hiyo ina maana na hapa alikaa hapa hakufungwa na Wydad. Tofauti na wengine walokuja hapa wamefungwa mpaka na Marumo. Ally Salim hakuruhusu goli. Ina maana ni mzuri na ambaye tunajua kwamba unajua Simba kila tunayozalisha bidhaa tunayozalisha lazima iende mjini. Alikuwepo Peter Manyika, aliaminiwa kwenye mechi ya watani pia. Kwa hiyo hiyo wala kuna wasiwasi juu ya Ally Salim.
Yes. Msimu uliopita Simba ilisajili wachezaji wenye quality kubwa kama kina Nelson Okwa, Victor Akpan na wengineo, lakini hawakuingia kwenye mfumo. Msimu huu Simba wameongeza watu kweli kweli. Je, haiwezi kuyakuta kama ya msimu uliopita?
Ile hatujasajili wachezaji wazuri. Tulisajili wachezaji wazuri ni baadhi. Nelson Okwa alikuwa ni mchezaji wa kawaida sana. Akpani alikuwa mchezaji wa kawaida sana. Ndio maana viongozi sasa hivi nimewasifia kweli kweli. Sio mimi na mashabiki wote wamewasifia viongozi sana walichokifanya, kwa sababu mchezaji asajiliwi uchochoroni, unamuona. Umeona? Kwa hiyo Akpani tulikuwa tunamuona wakati yuko Coast anacheza, ni mchezaji wa kawaida, lakini kwa ukubwa wa Simba sasa hivi sio tepu ya ile. Ndio maana leo hii Simba tumesajili sana ma MVP, sijui huyu MVP wa wapi weka, huyu wa wapi weka. Ndio maana tunasema sasa hivi Simba hii ya sasa hivi unaona Luis Miquissone na Clatous Chota Chama, lakini bila kumsahau Saido, Haubil Kramo, hiyo ile Somba Onana. Watakapoamka asubuhi kila mtu anamuomba Mungu, kocha ampange. Anakuwa anaomba Mungu wake, kocha atanipanga mimi. Ya, maana kila ukimpanga moto, kila utakayempanga moto. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kwenye Simba hii ni raha ya wana Simba, ndo tulipokuwa tunataka. Unajua kwenye klabu bingwa tumeishia kidogo tu kuvuka pale robo finali. Sasa Mo akasema haiwezekani, dhamira yake lazima aitimize. Akasema nifanye nini ili tuvuke hapa kwenye robo, hatupataki. Kwa hiyo ili tuvuke robo lazima tusajili wachezaji wengine wenye quality nzuri. Na kweli leo wamesajiliwa wachezaji wenye quality nzuri kuhakikisha kwamba Simba inaenda. Kama kwamba tunataka tukacheze ligi nyingine, maana kusajili huu tuliofanya waliofanya viongozi, sidhani kama wa ligi hapa. Huu usajili wa ligi ya tofauti kabisa, kwa sababu kikosi kile hapa sidhani kama tutakuwa na mpinzani.
Mzaramo umezungumzia ma MVP, lakini Onana pia alikuwa MVP wa kule Rwanda. Wanasema ligi ya Rwanda si bora sana na manake hamna kitu kikubwa sana cha kujivunia.
Wasingemfurahia Haruna Niyonzima Fabregas. Kama wanasema hivyo, basi Haruna Niyonzima angekuwa sio chochote.
Kwamba ametoka kwenye ligi ambayo si bora.
Angekuwa sio chochote. Sisi tunakwenda tunachukua wachezaji wazuri. Kama si bora atawaonyesha hapa kwa vitendo. Haruna Niyonzima alikuwa mbaya?
Alikuwa mzuri.
Si ndio alikuwa fundi hapa? Au sio? Sasa kwa nini useme yule anatoka kwenye ligi sio bora? Ina maana hayo ni kunaniu tu. Mwangalie Meddie Kagere alikuwa sio bora?
Alikuwa bora.
Tukae wajue, wakae wajue. Kwa hiyo tunakwenda mbele hivyo. Ndio maana wao sasa hivi sie tunaachana na hao kwa sababu wao sasa hivi sio wale watu wa kwenda kumnunua mchezaji, watu wa kwenda kuokoteza wachezaji. Kwa hiyo sisi wachezaji tumenunua wenye quality nzuri, tunasubiria Simba Day watu wawaone wachezaji wao.
Hata wao pia wana quality nzuri. Mtazame mtu kama Max Nzengeli, Skudu, na wengine.
Nikikuuliza Skudu katoka timu gani, nadhani utaniambia Marumo.
Yes, Marumo South Africa.
Marumo kashuka daraja kisa Skudu Makudubela.
Kwani Skudu amesababisha kushuka?
Kashuka daraja kisa Skudu Makudubela. Marumo amecheza mechi 22 Skudu. Amepiga assist 2 na goli 2. Kama angepiga goli 15, 16, yule huenda asingeshuka daraja Marumo.
Lakini tunaona ufundi mpira umo ule. Ulimtazama
Sasa ukiwa na assist 2 na goli 2, wewe uko wapi? Mpira ushaisha, yule alikuwa enzi hiyo. Kama yule utasema hivyo na Morrison, si utasema na yeye fundi? Sina Morrison alikuwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo bora yupi sasa Morrison na Skudu? Morrison na Skudu. Kwa sababu Skudu ndio mwalimu wa Morrison.
Hapana, wamecheza wote tu huko na huko kote wamecheza tu. Sie yale mavanga sijui manini, kama unataka kuchekesha na nini, hiyo burudani ya kurukaruka majoka, kukata viuno, uende kwa Skudu. Si unawaona au hujaona wameposti kwenye peji yao? Wameinama, wamebongoa, wanakata viuno, mara wanapandishana chupi na nini, ndo wao. Lakini sisi hayo mambo hakuna, sisi tunakuja kwenye mpira. Makudubela alikuwa zamani. Huyo Nzengeli nikikuuliza katoka timu gani, hata wewe uniambie.
Sio sahihi. Mbappe wa Kongo yule.
Wamemnunua timu gani? Wamemnunua timu gani?
Wanajua wao sasa Mzaramo. Sasa Mzaramo kuelekea Simba
Unaona sasa. Mbona nani, mbona Onana umesema kanunuliwa?
Onana nao wamesema ametoka ligi ya Rwanda ambayo si bora sana ukilinganisha na ligi yetu.
Katolewa kwenye timu.
Kwenye timu
Huyo Nzengeli katoka timu gani?
Nzengeli, Mbappe.
Katoka timu gani? Mbappe si wanasema hata nani, hata
Tutauliza wenyewe tu. So alimpa Mbappe ubora?
Molinga walimuita Falcao.
Falcao.
Sasa hatutashangaa huyo Mbappe bwana. Au hujui kwamba walikuwa na Patrick Sibomana PS Machine walimuita?
Sawa.
Wanaitanaga tu wao. Hayo majina wanaitanaga, mwisho wa siku unaona hamna kitu.
Alafu mwisho wa siku Mdaka mishale lakini bado yupo Mzaramo.
Sisi tunawaambia sasa.
Nakukumbusha Mzaramo, Mdaka mishale bado yupo.
Kweli nimemuona.
Misimu miwili mmekosa.
Kweli nimemuona Mdaka Mishale yupo, lakini wakati ule sisi anadaka mishale, sie tukawa tunarusha uchelewa.
Yeah.
Lakini sasa hivi Kibu kapata dawa, kumbe urushe mkuki hauoni. Kwa hiyo mishale tena haturushi, watu wanarusha mikuki tu.
Yule Kibu yule.
Kibu ye mwenyewe au umesahau?
Nakumbuka aliwadungwa kwenye ile mechi ile.
Ndo mkuki ule. Kwa hiyo ina maana haturushi tena mishale. Dawa yake tushaipata mkuki, na sasa hivi tumepania kumpa zawadi Mama Samia Suluhu.
Zawadi ya nini tena Mzaramo?
Zawadi, unajua Jakaya alipokea goli 5, kama unakumbuka.
Goli tano nakumbuka.
Sasa huyu akupokea, kapokea mbili. Mbili, kazi kubwa anayofanya Mama Samia, angalia kazi iendelee, madaraja yanajengwa. Sasa hivi kuna watu wametoka huko. Umeona kama nani rafiki yangu Salimu Abdalla Mhana yuko Oman. Anaishi huko huko, kaja huku kaona Ubungo, kaona sijui wapi Tazara, Mfugale, wapi na wapi, akasema aisee, hii Tanzania hatari. Kazi kubwa anayofanya kazi Mama Samia Suluhu, anatakiwa apewe zawadi na yeye. Kwa hiyo zawadi ni kuhakikisha kumpiga Utopola goli za Oloya, kwa sababu kazi yake kubwa za Oloya, kilichomkuta Oloya ndio inatakiwa kimkute Utopolo, iwe zawadi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa bwana Mzaramo. Kuelekea Simba Day naona kasi ya tiketi imekuwa kubwa sana. Au nazigawa Mzaramo. Mbona? VIPA ngoma imeisha mapema kabisa.
Sio imeisha, Platinum imeanza kuisha, haijawahi kutokea VIPA haraka haraka.
Kwa sababu mzunguko umepunguza, umeweka 5,000.
Haraka haraka. Mzunguko lazima uwe 5,000. Unawekaje zaidi?
Mngeweka 10,000 mngetoboa. Mngeweka 10,000 ya kwao kiingilio mngetoboa.
Sasa viongozi wetu sisi hawana shida iliyopitiliza. Tuna mchezaji hatujavunja naye mkataba bado.
Pesa ipo.
Pesa tunayo. Sasa wale hawana hiyo.
Hamtegemei jezi wala nini.
Wao wameweka kiingilio hicho cha 10,000.
Cha 10,000.
Cha 10,000 si umeona?
Yes.
Umewaona watu wanaingia bure.
Gari ilikuwa Costa iko Mtongani. Watu wanatekwa, wanaingizwa, twendeni Taifa. Wameenda wanaingizwa kwenye naniu. Wanaingizwa getini, wameingia bure. Na nyinyi mmeona au hamjaona zile clip za watu wanaingia za zamani wapi?
Tulijua za zamani bana mzangu. Za jana.
Sijuzi wameingia bure. Wanaingizwa bure. Sasa unaweka 20 alafu watu wanaingia bure. Kwa hiyo Simba si hatuna hiyo. Simba imeweka kiingilio reasonable. Kuna watu wanauza mifuko hii ya kutembeza, faida yao ni ndogo sana, shilingi 50, shilingi 70. Umeona? Sasa yule Simba ni ya kwake pia, kama nilivyokuambieni, Simba, mashabiki wa Simba ndio wenye Simba yao. Sasa hela yao kipato ni kidogo sana, kwa hiyo lazima wapewe kiingilio. Kwa hiyo itakapofika kimataifa, Maloni ataangaliwa sio na hela, ataangaliwa na mashabiki 60,000.
Ya.
Yaani tofauti na mtu kuangaliwa na mashabiki 1500.
Kwa Maloni hataki kucheza, sio level yake kucheza ile local league.
Yaani huwezi kumwangalia na mashabiki 1500. Maloni ataangaliwa na mashabiki 60,000 uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Wakati huo nina mgegedua Wydad au na mgegedua Al Ahly.
Na Skudu tunamwangalia kwa shilingi ngapi?
Huyo labda na Marumo, lakini ndio ishaisha na Luza sasa hivi hakuna. Asipojitahidi hapa tena hamna tena kule. Ajue hilo. Asipojitahidi hapa akacheza japo makundi. Na target yao si umejua makundi.
Ni makundi kumbe.
Makundi ndio target yao, sio sasema au hamjawasikia au hamwahoji. Target yao wao ni makundi.
Tunaoje.
Lakini sisi target yetu ni robo finali kwenda mbele huko, yani kuvuka robo finali. Kwa hiyo kabla ya yote kwanza tutaanza kumwangalia mechi ya Super League.
Mzaramo, wewe ni mtu wa football na muda mwingi unapenda kuambia watani ukweli, si ndio?
Hey.
Mimi nakupenda kwa sababu wewe ni mtu wa kuongea ukweli. Jana imetrend video akionekana Gael Bigirimana Ave Tamu amevaa jezi namba 9 ambayo imezua gumzo. Una cha kumwambia mtani kama atamrudisha Gael Bigirimana kwa kweli na competition msimu ujao? Sajili bado kisha ligi.
Wao waendelee. Ukiona hivyo ujue bado hawajamalizana vizuri. Ukiona hivyo ndio hivyo. Ndio maana hata wale wa mkono wa kwaheri unawaona wameenda TFF kudai haki yao.
Kivipi Mzaramo tena?
Ni Juma Shabani, yeye ni Kibangala, lakini unamwangalia beki la chani vipi? Kavunjiwa wapi?
Beki la chani Mamadu
Sasa walikuwa wanatafuta hela kwenye ile, ndio maana wakaweka kiingilio 10,000 na kule 40,000 ili wapate hela ya ku.
na wamepata.
Kwa hiyo na huko unavyoona ndo walikuwa wanakusanya kusanya ili, kwa hiyo ina maana si hatushangai sasa hivi hao wamekuwa wazee wa kapu, wanawachangisha mashabiki wao bila kujitambua mashabiki kuwa wanachangia usajili.
Wanasema wamesajili wachezaji wenye thamani bwana Mzaramo.
Wenye thamani wapi? Wenye thamani wapi? Mimi labda nikwambieni kitu kimoja. Hamjamsikia Engineer Hersi si alisema usajili tushamaliza baada ya asiye kumnyotoa Fabrice Luamba Ngoma? Si alisema na Ally Kamwe alisema wamemaliza usajili. Sasa Yanga wananchi ishapita. Usajili kweli wamemaliza? Ile si ndio tamasha mahususi la kutambulisha nani tumeacha na nani, na picha pamoja inapigwa siku ile. Sasa wamemaliza? Hawajamaliza. Ina maana walikuwa wanakusanya hela wakamalize, lakini wao walisema tushamaliza, wachezaji wote waliopangwa kusajiliwa washasajiliwa, bado kutambulisha. Sasa wamenaniwa, alafu cha kutambulisha hakuna. Hapo ndo unapata kobwina umoto midevu hiyo kwaka, wanapuliza moto huku ndevu zao wanaungua.
Bwana shukrani. Bwana shukrani sana.